Yes, ndugu mtazamaji wa Bongo Connect, karibu sana katika chaneli yetu pendwa, huko na professional journalist Adi Plus aka Mnyama, na leo tumekuletea habari inamuhusu Tanasha Donna Pamisa na Hamisa Mobetto. Yes, Tanasha Donna siku za karibuni ameonekana akiwashtua sana mashabiki kutokana na posti ambazo anazituma mara kwa mara mtandaoni. Lakini sio hivyo tu, Tanasha Donna amekuwa akionyesha ubora wa Kenya kwa kuonyesha sehemu mbalimbali nzuri zinazovutia za nchi ya Kenya. Yes, anatokea mazingira fulani hivi, yes, amazing, mazingira fulani hivi mazuri, tofauti na Watanzania wengi ambao mashabiki wake na mashabiki wa Diamond na mashabiki wa Wema na pamoja na Zari walivyokuwa wanasema kwamba Tanasha Donna amerudi Kenya, basi kwao ni shida tupu. Tanasha Donna ameonyesha kwamba kwao sio shida, basi kwao mambo mazuri, kwa kutuma picha kali zinazoonyesha mazingira ya Kenya, Kenya ambayo ni jirani sana na Tanzania, ikionyesha iking'aa kijinsi vile. Lakini pia tunaona bado zile posti zinazotumwa na Tanasha Donna zinawapa maswali mengi sana. Tumeona ile posti ambayo Tanasha Donna ametuma mtoto fulani akitoka sehemu fulani anakimbia anarudi, ikionyesha kwamba jinsi gani amewachoka wanaume. Tanasha Donna anaonekana kabla hajakutana na Diamond alikuwa bado mtoto mdogo sana, kama ulivyoona ile barua ambayo aliituma Facebook ikionyesha jinsi gani yes analahani na kulaumu kitendo cha kuwa na mahusiano pamoja na mwanamuziki mashuhuri kutoka Tanzania na Afrika kwa ujumla anaitwa Diamond Platnumz. Lakini pia kitu kikubwa tunachoona hapa ni kwamba yes, picha zake ambazo anatuma nyingi sana mtandaoni. Tanasha Donna sasa hivi amekuwa akituma picha nyingi kutoka akiwa sehemu fulani, sehemu mbalimbali bichi, akiwa amevaa nusu nusu uchi, akionyesha umbo lake zima. Yes, watu wengi wameanza kublame kusema Tanasha Donna wanamfahamu Tanasha Donna ambaye alikuwa hapendi sana kuingia kwenye mtandaoni, amekuwa tofauti sana. Sasa hivi tunaona Tanasha Donna anatuma picha ambazo kipindi kile yuko na Diamond Platnumz alikuwa hajawahi kutuma picha. Kwanza Tanasha Donna watu wengi walikuwa wanamsifia kwa kusema kwamba hapendi sana kuonekana mambo fulani kwenye mass media nini, lakini leo hii tunaona Tanasha Donna anaonekana kwenye mass media. Tanasha Donna anakuwa anatuma picha ambazo nyingine wala sio nzuri. Lakini muda huo huo wabongo na wenyewe hawajakaa kimya. Kama unavyojua Tanzania wabongo wanapenda sana umbea au vipi? Wabongo nao hawajakaa kimya, wakianza kumtupia maneno fulani Tanasha Donna kwamba tukujua kwamba uko hivyo. Lakini cha ajabu wabongo wengine wametupia picha za Hamisa Mobetto, wametupia picha za Hamisa Mobetto wakionyesha jinsi gani Tanasha Donna hajamfikia hata nusu Hamisa Mobetto kwa uzuri. Kama unavyoona picha pale, Hamisa Mobetto fulani na rangi fulani hivi amazing, na watu wengi wamemwambia Tanasha Donna kutokana na umbile lake kuwa bovu, basi aende gym na kufanya vitu vingine. Ndugu mtazamaji, wewe unadhani kati ya Hamisa Mobetto na Tanasha Donna nani ni mkali zaidi? Nani ana shape nzuri? Nani ana figa nzuri? Nani anapaswa kuwa mke wa Diamond Platnumz? Yes, wa kwanza kucomment atapewa vocha ya buku. Usisahau kusubscribe na kucomment na kushare. Thank you.